Habari wanafunzi.
Salama.
Tumeishi kwa kipindi kirefu. Kiukweli mimi leo sijaja kupiga mtu na kwa hiyo tutubu. Tubu chochote ambacho uliwahi fanya. Mimi niko free leo, sipigi mtu na amani.
Kwa hiyo inamaanisha mwalimu, ina maana leo kila mtu atubu kitu ambacho amewahi kifanya hapa hapa shuleni au hata nyumbani.
Hata nyumbani na hapa shuleni vizuri.
Hata tukitubu manake si hatuchapi, leo ndo tunamaliza. Haya, mimi hapa kwenye kutubu naanza mimi maskini nitakuwa wa mwisho.
Na hata mimi. Ehe.
Mwalimu, ile nyama ofisini nataka nikula mimi.
Ah, hamna shida, nimekusamehe. Samehe. Kaa. Tutakupita. Zilo. Wanafunzi wii.
Wow!
Na nilikuwa nasisitiza sana hiki kijiti kuweka.
Na umchapi si eti?
Eh, simchapi.
Eh.
Simchapi. Kiuhalisia mwalimu, mimi ndo niliyoiba ile kengele nikauza siku nikala askari.
Absolutely, absolutely.
Ehe. Suzi.
Mwalimu, ile siku yenye ulinituma nikapeleke koti lako kule ofisini, ni mimi nililipaka mavi, unisamehe tu.
Eh. Suzi. Ehe, ami.
Ndio maana mwalimu alikuwa ananuka mavi. Mimi niseme tu wazi mwalimu, nitanabaisha wazi wazi. Ile siku ambayo ulinituma nikadeki chooni kwenu, yale maji mimi ndo niliweka pilipili.
Ah.
Mimi ndo niliyeweka barua kwenye sanduku la maoni kwamba wewe unatembea na wanafunzi.
Mwalimu, mimi ndo yule ambaye kuna kakesi kalivumavuma kwamba wewe ndo umekunya pembeni ya shule ya choo cha walimu. Mimi ndo nilifanya vile.
Yesu!
Unakumbuka ile Jumatano wakati unarudi? Nilikutegea mtego. Ukaangukaga pua ilivimba.
Na mimi mwalimu, ile juzi kwenye mtihani niliandika nyimbo ya mapiano. Nilikuwa ni mimi.
Ehe, na wewe ulisema wa mwisho unasema nini?
Naam.
Wewe ulikuwa unasema?
Ah, naomba nisimame kidogo.
Simama, simama tu.
Nilikuwa naomba nikae pale huko au hapa hapa. Wanafunzi nawasalimia kupitia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Safi sana, anadumisha upendo kwenye nchi yetu. Kazi iendelee. Yaani ndio nafundisha watu kama hao.
Absolutely. Absolutely. Safi. Mitano tena kwa mwalimu.
Sawa, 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 sawa. Wewe lazima upate ukatibu wilaya.
Asante.
Katibu wilaya.
Unajua kwanza kila shule inakuwaga na yule mwalimu ambaye anavaga mavazi kama alipwagi mshahara.
Yesu!
Mwalimu, kuna nanili ile pale kesi ambayo alipewa mwalimu Senene kwamba amempa mimba yule pale binti wa darasa la pili. Yule binti ni mimi nilimpa mimba.
Nyamaza, nyamaza. Mwalimu Babla. Mwalimu Babla. Njoo, njoo. Kumbe bwana ile kesi ya yule mwalimu Senene kwamba alimpatia mimba mwanafunzi ni huyu kijana. Na nilisema sichape mtu, lakini hapa lazima nimchape. Na unamuona unasikia yule mtoto mpaka saizi yule mtoto pua hilo si umeiona? Si tulienda kumuona pua, si unaona kabisa nilimshika na amejifungua, pua ni ya kwako, pua ni yake,
Yule mwana ashajifungua. Maski ni kakike au kakiume?
pua yake kabisa.
Maski. Mwalimu wewe umesema tutubu leo au tuchapi. Kwa hiyo
Sasa ulisababisha kesi, mwalimu Senene hawezi akakaa.
sasa ni mwalimu Senene inabidi awe na uchungu, sio wewe. Anajisahau. Anajisahau sana. Mwalimu Babla yule yeye mwalimu Senene ndiyo yuko jela. Sasa huyu ana uchungu wa nini?
Yu mwalimu Babla sikiliza. Mwalimu Senene mimi ndio mtu ambaye mimi nakamata kwa chini.
Unajisahau. Nanili mwalimu wewe umesema leo tutubu sisi hauchapi.
Sasa ngoja kwanza. Naenda ofisini naye kumalizana mazungumzo.
Hakuna, huo ni uongo bwana, hakuna. Huo ni uongo bwana, hakuna.
Malizane ofisini.
Haya kama usikii.
Wewe.